Ile mtu ambaye anakonganisha chama ya UDA na Ford Kenya, mimi leo nataka niseme hapa, shetani afanye namna gani?
Vyama ingine hii yote ambayo iko kwa Kenya Kwanza, hata kama iko na mjumbe mmoja, hata kama iko na wabunge wawili, hata kama iko na ma MCA 6, ma MCA 20, hawa wote walichangia ushindi wetu na Rais William Ruto akashinda kura akakuwa rais. Sitakubali Cleophas Malala kwenda kukunywa pombe, kuvuta bangi, alafu anakuja pale anaanza kudharau chama ndogo ndogo, anakuja kutukana sisi hapa, anatukana sijui Ford Kenya, anatukana ANC, anatukana Maendeleo Chap Chap, ati ni vyama ya kijiji. Wakati tumerudi kwa bunge la kitaifa, sisi kama Kenya Kwanza hatukuwa majority, hatukukuwa na wabunge ambao ni wa kutosha ili tukue ya majority coalition in the National Assembly. Heshima ambayo tulipatiwa na ile vyama ndogo ndogo ambayo Malala anasema ni vyama ya kijiji, hao ndio wamefanya sisi muungano na serikali ya Kenya Kwanza ndio tuko majority katika bunge letu hii.
Tunataka Ford Kenya na UDA wakae vile tulivyopiga kura. Hawa Wabukusu ni watu wangwana, walitupatia mtu anaitwa Didmus Barasa. Kwani Didmus ni Mkalenjin? Sisi tunataka kusema jambo moja, tunataka tuheshimu viongozi wetu.
Ford Kenya tunasema usawa, haki na ukweli. Mimi nataka respect is a two-way traffic. Unaniheshimu na ninakuheshimu. Kama ndoa inafanya kazi, kama mkataba unafanya kazi, mbona mtu ambaye amejiunga aliingia kwa nyumba kwa mgongo aanze kuonyesha viongozi wa Kenya Kwanza vidole, na tuko na serikali chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto? You must respect none other than Moses Masika Wetangula.
Lazima tushirikiane. MCA wetu wa hapa ni wa Ford Kenya, MCA wa pale chini Mama Joan ni wa UDA. Wote ni watoto wetu. Lazima tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja, ili tusije kurudi tena katika Bungoma yetu kuangaishana katika matanga. Ukitaka kwenda matanga unauliza watu mmejipanga namna gani? Hiyo mambo lazima iwe part of our ugly history na isije kurudia tena.
Mimi nataka nikubaliane na Farouk na spika wetu. Huyu Papa wa Roma ni kiongozi wa maana katika taifa la Jamhuri ya Kenya. Na siku tulikuwa pale tunapigwa na ile watu ya Azimio, siku yeye na Musalia walikuja katika kambi yetu, ndio uongozi wetu ukapatikana na mambo yetu ikakaa sawa sawa. Kwa hivyo tunaomba viongozi tuheshimu wale ambaye tulifanya kazi na hawa na wale walichangia katika uongozi wetu. Na huyu spika wetu pia anaendelea vizuri sana kuongoza bunge la kitaifa. Tungetaka pia apatiwe heshima yake kama kiongozi wa kitaifa na hata hapa katika hii kaunti ya Bungoma. Na unajua hii maneno tulishikana Ford Kenya, ANC, UDA, tukaunda Kenya Kwanza. There is no problem. Sisi mzungu anasema if it's working don't fix it. Sisi hatuna shida. Sisi wote ni watu ya Kenya Kwanza. Hapa tuko UDA ni chama yetu, muendelee kuijenga. Ford Kenya waendelee kujenga. Bora tukifika pale kwa debe, sisi wote ni wa William Samoei. Ama iko shida?